Na bado kuna ameteseka basi. Si ameona juzi, bado hajateseka. Huyu nakwambia hivi atalalamika mpaka hiyo tarehe 8, na akitoka uwanjani bado ataendelea kulalamika. Na mimi nimeomba TFF na bodi ya ligi. Nani kaenda wapi Kayoko? Mechi apewe Kayoko. Simba sasa hivi tunakufunga kutokana na jinsi ulivyo. Hatukufungi tu hivi hivi. Jinsi ulivyo ndio tunakutengenezea ka package kako unaondoka nako. Singida tunatengenezea kwao. Azam tukatengenezea kwao. Haya, wakaja hawa Tabora tumetengenezea kwao, wakaja Prison kwa kwao. Mnyuki nani wale wanaitwa nini wa Mashujaa kwa kwao, Kagera. Kwa hiyo tunataka na hawa.
Fountain Gate inakuja.
Sasa kifurushi chao hicho. Naona watajikadiria tu wenyewe kwamba wanapateje. Sasa cha Yanga ni ka special fund tunakawekea ka package wakahangaike nako tarehe 8. Kwa hiyo tunawaandalia na wakae tayari kwa kukapokea. Na hako ndo tunatangaza ubingwa siku hiyo. Tarehe 8. Mimi moja kwa moja mimi nitatangaza ubingwa pale pale siku hiyo. Mimi nikiongea siku hiyo nawaambia Simba bingwa wa Tanzania, Simba Sports Club bingwa NBC. Nimemaliza kazi. Gusa achia, ubaya ubwela. Si unaona sasa hivi Simba pasi zinazopigwa zile. Anachia gosia wao huko, ngoma anarudisha nyuma kwa Ateba, Kateba anapeleka pembeni kwake Kibu, Kibu anampelekea Mpanzu, Mpanzu anaingia nayo, ana dash kama anaingia, anaacha katikati, anakuja kumalizia striker wetu wa Simba Sports Club.
Mpanzu anaingia.
Hii Simba itaua wengi. Bwana, mi bwana, kuna si utaona mwaka kesho. Utasikia tu mwaka kesho mchungaji wa Yanga atapatikana. Wewe utakuja kuniambia. Nakwambia mwaka kesho Mungu atupe uhai. Utasikia amepatikana mchungaji wa Yanga.